Tulipokuwa Chemba kwenye kanisa linaloendelea sehemu ya Boa Mbili, tulikuwa tunaingia humo porini kwa sababu kasenta kapo katikati. Tulikuta mwenyekiti alileta mtu mmoja asubuhi, akaja kakaa hapo, na mkutano ni alasiri jioni, na mkutano wetu ulikuta watu 30 hapo ndo umefurika sasa. Sasa msije mkawa mnafikiria mikutano kama mnayojua ninyi. Na ulikuwa karibu sana na kijana mmoja ambaye anauza pombe. Wakati wanauza pombe, sisi hapa tuna mkutano. Akaja huyu baba baadaye akaambiwa aje kwangu, akaniambia ana shida, amepata shida na familia yake Mpanda, kuna baragumu linapigwa kama hapa unalisikia, lakini humuoni anayepuliza. Wakaamua kuhama, wakaenda sehemu nyingine, baragumu likaendelea. Wakahama wakaja Chemba, baragumu linaendelea. Sasa wakaambiwa na yule mwenyekiti mliyeoneshwa pale kwamba hawa waliokuja hawa wanaweza kukusaidia, nenda ukaongee nao. Kwa hiyo nikamsikiliza, ikabidi tuende nyumbani kwake. Ana mke wake na watoto watatu wale wadogo wadogo, mwingine vijana wawili wakubwa kubwa kidogo na katoto kachanga. Wakanieleza hiyo, wamehamia hapo, jirani yao labda kama mita kadhaa, wamekimbia kwa sababu likipigwa mpaka jirani wanasikia. Sasa wakaona majirani wakimbie, kwa hiyo wamebaki wenyewe pale. Kwa hiyo inakuwa sasa kuwajenga, kuwaambia nguvu iliyopo, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Wakikaa ndani ya Kristo watakuwa salama, uwahakikishie usalama huo, lakini pia uwaambie kwamba nguvu ile nje ya Ufunuo 22:15, huko nje kuna mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na waabuduo sanamu nje. Kwa hiyo tukatembea nao kwa kipindi hapo, baadaye nikaanza ile kanuni ya Yoshua ya kuzunguka mara saba, tukiomba hapo na kufanya na kuleta vitu kuvichoma na kumaliza vitu kama hivyo. Baada ya hapo ndio wakaanza kuja mpaka siku ile ya kufungua kanisa hapo walikuwepo yeye na familia ya watoto na mke wake na kila kitu. Lakini baada ya muda wakasema baragumu linalia. Nikawaambia baragumu likilia, nyie liambieni kwa jina la Yesu halina mamlaka, mko ndani. Ukiwa ndani ya Yesu uko salama. Baadaye wakaanza kunipigia simu, wanasema akulilagia lakini toilohondela, yani linalia lakini hatujali. Na sasa hivi walikuwa wananipigia, hawanipigii tena. Siku moja tu walikuwa wanaenda kanisani, unajua wale hawajui kabisa, kumbe wamewaambia Jumatano ndio kwenda kanisani, wao wakajua ni Ijumaa. Kapiga simu akasema sasa huku ni Ijumaa, walisema mbona hatuwaoni? Nikajua wamekosea, Jumatano wao wamejua ni Ijumaa, lakini ilikuwa Jumatano. Kwa hiyo hali ndiyo hivyo sasa hivi, hiyo familia iko vizuri, wako sawa, wanaendelea vizuri. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinafanyika hapo ni kwamba mnafika pale, kijiji kinakuja kula pale. Kwa hiyo asubuhi lazima waje, wamejaa hasa watoto, lakini mchana na watu wazima wote mwalishe. Kwa hiyo ilifika wakati fulani bajeti ikagoma, sasa tukaanza kutafuta namna. Kwa hiyo mambo kama hayo ni ya kawaida kwenye umisheni. Kitu hiki talako, kwaya yako, kikundi chako cha wanawake, kikundi cha vijana, mahali popote, kipokee maono ya umisheni na kuyamiliki. Fanya hivi, karibisha missionari anayetoka porini kule aje angalau mara moja kwa mwaka. Wewe kama ni mchungaji, mlete aseme na kila kundi. Nikisema na kila kundi, ina maana wanawake Ijumaa wakikutana aseme nao dakika chache tu. Mungu hahitaji masaa. Aseme na vijana, aseme na watoto. Sasa watoto nikiongea ni kama hamuelewi vizuri hivi. Unajua missionari aliyekuja kwako kula chakula au kifungua kinywa, yule Jessica anacheza pale na kuwapigia kelele, Jessica, hata kama tuna mgeni, elewa kila atakachokishika pale we utasahau, yeye ataendelea nacho. Kwa hiyo wanaongoza makanisa kama mimi, fanyeni hivyo angalau mara moja kwa mwaka. Akija apate chakula sehemu mbalimbali, Kwenye familia za Wakristo wako, lakini fanya mpango akutane na kila kundi angalau kwa dakika chache. Na kuambia ndani ya miaka 3 ukifanya hivyo, kanisa lile litakuwa limeshabadilika, litakuacha wewe. Kama mzee Falanta anavyosema, unajua mimi na mke sijui na nini, watakuacha wewe, wataenda. Sasa sisi tunaogopa kwamba wakianza kwenda kupeleka hela kwenye umisheni watatusahau sisi. Niwaambie hivi, baraka ndio huwa zinafunguliwa kwenye kanisa hilo. Wakati nawapeleka Kekundu kule Mwajimoso kule, ambako kuna Mwabagimu mliambiwa jana na Mwajimoso, wakati tunaenda wakaja kwenye kanisa langu mimi, watu wazima wa kuweza kutoa labda wakizidi sana wamefika labda kukaribia 50, na wengine ni vijana ambao hawana pato kubwa na watoto, walitoa 600,000 na vitu vingine kama chakula na sabuni na vitu vingine. Makongoro, kanisa kuu lililoanza mwaka 1912, mchungaji wa kwanza aliyeanza pale ni Malongo, lilitoa 75,000. Kwa hiyo tunachosema sio kwamba ulicho nacho, lakini ni moyo wako una nini kwa ajili ya umisheni. Kwa hiyo tukishafika mahali pale, ndivyo tutakavyosema kwa lugha ya sasa, tutatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi la pili, sio kwamba waje tu, ondoka tu hata huko, hata kama hujui ni nini, nenda tu katembelee uone kule kushangaa shangaa unavyoshangazwa. Na niwaambie msiende tu, pateni kwanza maelekezo kwa kina Ruzari, mwende, mtafika mahali mkawa hebu angalia. Kuna watu wengine hawajali mambo ya uchi, mambo ya uchi, wale wazee hawajali, wanaweka vifaa vyao pale chini, wanaendelea kuongea na nini na nini. Sasa wewe utaanza kuhangaika, alilola, umeshakosa. Andaliwa kwanza, uwe na shock absorbers za kuingia na kupiga zile shimo. Ukifika kule ukirudi, ninakuhakikishia maombi yako yatakuwa tofauti, maelezo yako yatakuwa tofauti, mahubiri yako yatakuwa tofauti, kusemezana na watu na namna unavyoimba utaanza kuona kusema tofauti na kuona utaona tofauti.